Alirudi kwenye chanzo cha muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu mmepewa kalama za uimbaji, Mungu anapowainua mnasahau kurudi kwenye chanzo. Lakini pia akamwambia mme wake kwamba naomba uniandalie mtumishi na punda, alafu nimwendee yule mtumishi. Mme akamwambia sio mwandamo wa mwezi, unaenda kufanya nini? Akasema si neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anaweza akaja akakushitaki na wewe unaokoka wakati ulitoa mimba 9. Mwambie shetani hilo si neno. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilipenda ule mstari wa 24. Wakati anaanza safari akamwambia yule mtumishi aliyekuwa anamwendesha, mnendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaenda kukutana na muujiza wake wa kumpata mtoto. Wakati ambapo unainuka na kukutana na muujiza wako, shetani anainua vitu ambavyo vitakupunguzia mwendo. Lakini mnasimama kukwambia kwa jina Yesu Kristo, huna budi kumwambia shetani anapoinua vikwazo kwamba shetani, usinipunguzie mwendo. Ugonjwa, usinipunguzie mwendo. Maana inaenda katika viwango vingine, maana inaenda katika utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Naamini baada ya miaka 5 sitakuwa Musa huyu. Maana Mungu, nimeamua kunyoka na Mungu. Baba hajawaambia tu. Nimekataa kuajiliwa. Nina akili timamu. Nikikuonyesha cheti mbele za Mungu ananisikia. Nikikuonyesha cheti utaniangalia mara ya pili. Nimefaulu kwa ufaulu mzuri. Na wakati Mungu hajaleta nilikuwa nasema naenda masters. Maana cheti kinaruhusu. Lakini Mungu aliponifunua kwa ndoto nyingi nikasema Mungu, siwezi kuwa Yona mwingine na kutii wewe. Kwa hiyo mwambie shetani usinipunguzie mwendo. Hebu sema mara mwisho, shetani, usinipunguzie mwendo.
Shetani, Usinipunguzie mwendo.
Maana naenda kwenye muujiza wangu.
Maana naenda kwenye muujiza.
Amen.
Amen.
Unaweza ukamshangilia Mungu.
Hallelujah.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Nitamleta mwinjilisti hapa naye pia apunge mkono. Baada ya hapo nitamleta